JACKLINE mwanangu, jiweke sawa, wale wageni niliokuambia wanafika muda si mrefu. Nina furaha sana mwanangu, kwa kuwa unaenda kutuheshimisha mimi na baba yako. Changamka mwanangu, hutakiwi kuwa mnyonge hivyo. Mama JACKLINE anaongea. Na imani umejitunza vema mwanangu, nakuamini, usije ukaenda kunidhalilisha huko kwa wako zako. Unamaanisha nini mama? Ewa, hapo sawa binti yangu, hivi ulivyo kazuri utapewa mahali kubwa sana. Nilizaliwa na urembo pamoja na umbo zuri kiasi kwamba kijiji kizima kuwa nasifika kwa urembo wangu wa sura, mwili, umbo, kwa kila kitu, bila kusahau heshima na upole wangu. Kwetu nimezaliwa pamoja na mama yangu alikuwa akipitia changamoto za uzazi zilizosababisha asiweze kuzaa mtoto mwingine tena baada ya kunizaa mimi. Mimi nilikuwa binti wa Kikristo, japokuwa kwa sasa nimebadili dini, nimekuwa Muislamu. Kwa kweli baada ya kuhitimu form 4 nilipata wastani mzuri ulioniruhusu mimi kuendelea na kidato cha tano, lakini kabla ya muda uliopangwa kuripoti shule haujafika, ndipo nilipokuja kuolewa, kutolewa barua ya posa na familia moja ya kitajiri kutokea jijini Dar es Salaam. Kutokana na maisha yetu ya kijijini, wazazi wangu waliingiwa na tamaa, wakapokea posa yangu, na mimi ndo kijana wao, pia ni ndo binti yao pekee. Wazazi wa kijana ndio waliokuja wakakutana na wazazi wangu, wakaongea, wakatoa posa, ikabaki kuja kunitolea mahali ndoa ifungwe. Walidai walikuja mapema kutokana na sifa zangu zilizotapakaa katika kijiji chetu. Kijiji kizima walidai baada ya mtoto wao kunioa ataniendeleza kimasomo. Pia walidai familia yao ni ya kitajiri, nilipata kila kitu, nitapata kila kitu ninachokihitaji. E Mungu wangu, mimi ndo binti wa kwanza katika familia na wa mwisho. Niko na umri wa miaka 18 na sijui hata wanaume wanafananaje. Huyo mchumba mwenyewe wa kuja kunioa sijamuona, ndo natarajiwa kumuona leo, lakini JACKLINE aliongea. Hivi mimi kweli nitaweza kweli ndoa na huu upole wangu? Mwanangu, shangazi yako ameshafika kwa ajili ya kuja kukuandaa kwa ajili ya ndoa yako. Pia atakuangalia kama kweli ulijitunza kwa vyema na kuamini mwanangu, sitegemei kupata aibu na imani usichana wako bado unao. Ni sawa mama, lakini nilikuwa naomba unipe muda kidogo nifuate ndoo moja ya maji. Sawa mwanangu, uwahi kurudi, mchumba akija akukute ukiwa nyumbani.
Nilibeba ndoo huku nikiwa na mawazo sana. Nilienda kumuita rafiki yangu Angel ambaye tumechaguliwa wote kujiunga na kidato cha tano. Nilimsimulia Angel yale yanayonisibu, akanishauri nitoroke nyumbani. Angel, sasa nikitoroka nyumbani nitaenda wapi? Nikienda kwa ndugu watanirudisha nyumbani, halafu kumbuka mimi ni mtoto pekee, naogopa kuwatia aibu wazazi wangu na kuwapa mawazo. Jacqueline, mimi nakushauri uende kwa Teacher Anodi, anakupenda yule, bora hata uolewe naye kuliko kuolewa na mtu ambaye hujawahi kumuona. Angel, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nimkimbie mwanaume nikajiweke tena kwa mwanaume? Huoni kama nitakuwa najipotezea sifa na wazazi wangu? Wazazi wangu watanilaumu na watanilaani sana. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Ni bora tu nitulie, niolewe na huyo aliyejitolea. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Ni bora nitulie, niolewe na huyo aliyejitolea kufuata taratibu kuliko kwenda kujimwaga kwa Teacher Anodi. Tulichota maji tukarudi nyumbani. Nilikuta kuna wazee wako pale nje wamekaa na baba yangu pamoja na baba wakubwa zangu. Nilitua ndoo nikaenda nikawasalimu kwa heshima. Baba mkwe alinisifia sana, pia aliwaambia baba zangu ya kwamba hongera kwa malezi mema. Basi niliona ni kwa kiasi gani wazazi wangu walivyo na furaha, nikasema hapana, hili wazo la kutoroka nyumbani sio sahihi, nitajikosa baraka za wazazi wangu, nibaki na tanga na dunia. Niliingia ndani kwa muda huo, shangazi alikuwa yuko bize anataka kupika. Baada ya shangazi kumaliza kupika, niliingia chumbani kwangu, nikawa najiuliza, hivi kweli nitaweza ndoa? Huyu mwanaume anayenioa ni yupi? Mbona hakuja hapo nje? Wapo wazee tu, mbona sijaona kijana? Aliingia mama yangu akaniita, Jacqueline mwanangu, nakuona hadi umeanza kupungua kwa sababu ya mawazo. Hebu niangalie mwanangu, mimi ni mama yako, nilikubeba katika tumbo langu, unajua vile ninavyokupenda mimi na baba yako. Mwanangu, mimi siwezi kukuuza wewe na wala siwezi nikakupeleka sehemu isiyo sahihi. Nakutakia maisha yaliyo mazuri mwanangu.
Ndo maana nimetamani uolewe kwenye hiyo familia. Mwanangu, tumekuzaa wewe pekee na tumekulea vyema, hata usipoolewa saizi, kumbuka utakuja kuhitaji kuolewa tu. Kwa vile nafasi ya kuolewa imejitokeza saizi, basi olewa mwanangu, shule utapelekwa na mmeo. Sawa mtoto wangu? Hakuna shida mama, nimekuelewa sana. Hapa nani ananioa nani? Mbona wazee hivyo? Mchumbako hakuja mwanangu, yuko safarini, lakini siku ya ndoa ni lazima atakuja, utamuona tu. Na hiyo familia ni kabila gani? Hao ni Wahaya mwanangu. Mmeoa na cheo kikubwa, mmeo ana cheo kikubwa, ni usalama wa taifa. Enda ukaolewe mama yangu. Mama yangu alikuwa na furaha, alipiga vigelegele. Shangazi alikuja, wakaungana kupiga vigelegele huku wakionyesha nyuso za furaha.